Nimepata habari hivi punde, Niffer kaingiliwa dukani kwake, kachukuliwa na watu wasiojulikana. Kabla kuondoka dukani kwake, Niffer kapigwa na mpaka kumwagika damu. Na tunajua watekaji wakichukua watu wanaenda kuwadhalilisha, wanaingilia kinyume na maumbile, wanaambia wasiongee, wakiachiwa. Sasa sisi tunasema hivi, walikuwa navyo wao na sisi tunavyo. Tutauwasha moto leo hii usiku wasipomwachia Niffer. Hususana tukao angalie, yule ni mtoto wa kike, fanya biashara, jitafuta. Ni mnapoambiwa ukweli hamtaki, kwa nini? Sisi leo tunakiwasha kuanzia leo.
Nchi ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla wamefika in a certain era ambayo Kenya ilikuwa, lakini iliondoka hapo. And I'm very sure Tanzania, you will all pass this. Mutapita tu na mutavuka na itakuwa salama. Why am I telling you this? Mimi nimeangalia sasa hivi kile ambacho kinaendelea. Kuna huyu mwanabiashara ambaye alichukuliwa na askari na akawekwa ndani, akachukuliwa kotini, na ukijaribu kusikiliza ile makosa yake, hata wewe utasema no, hii ni kuonewa tu. Niffer. Kuna watu kadha ambao wametokelezea wamesema Niffer ni aachiliwe ama tuanze tena maandamano upya. Kuna huyu jamaa hapa. Lakini huu mfumo wa communication ambao wameuanza ni mfumo mwingine, unaweza ukaona that ni mfumo uko tricky because hawataki kuonekana sura zao ni akina nani wao. Na mimi nikikumbuka niliwaambia maandamano ilipokuwa inaendelea, nikawaambia the moment Mama Samia ataapishwa, sasa hawa amepewa mamlaka, yeye ndiye amri kuu wa majeshi. Kama ulionekana kwa picha mahali popote pale that ulihusika kwa maandamano, mtakujiwa mmoja baada ya mwingine. Na niliwaambia, na hiyo ndio kitu ambacho tunaona sasa hivi kinachoendelea Tanzania. Ni mtu anakujiwa, ulionekana, unakujiwa, unachukuliwa, ulionekana, unachukuliwa, mmoja baada ya mwingine. Kwanza especially wale watu ambao wanaonekana that they have influence, wanaweza wakazungumza watu wakaitikia. Lakini kama wewe ni mtu tu wa huku chini chini hivi, ujulikani julikani, utafikiwa, lakini baadaye wakati wale watu wenye wako na sauti wanaweza wakazungumza wakasikika, wamepatikana. Because of what? They know wakishachukua wale watu ambao wako na sauti, hamtaweza kupasa sauti. Wale watu wa chini chini, you will shut your beaks, you will shut your mouth na mtanyamaza. But I was thinking, kuna hawa majamaa wameanza, when they are communicating they cover themselves wasije wakaonekana. Na wamesema vizuri, ni muhimu kujikinga, and it's true by the way. Kwanza hii ikanikumbusha, ndo maana nimekuambia kile ambacho mnapitia Tanzania, nchi nyingi zimepitia hapo. Kenya iliwahi pitia hapo. Wengine tunasikia tulikuwa wadogo sana, lakini tunasikia utawala wa Moi ulikuwa mbaya kama hivi sasa. Ukizungumza vibaya kuhusiana na serikali, wewe kumbuka utakuwa umejulikana. Hata kama ulikuwa unaona ni kama uko peke yako, huwezi ukajua ulivyozungumza mambo ilipita wapi, ilienda wapi mpaka ikamfikia Moi, na Moi akasema huyo jamaa shika yeye, na ukashikwa ukawekwa ndani. I remember nikiambiwa kuna watu sasa walikuwa wametafuta mfumo mwingine tofauti wa communication, maana ulikuwa usungumzi kuhusu politics.
Mkikutana mko watu wawili hivi, mumesimama pamoja hivi mnanong'onezana, ni kushikwa, wekwa ndani, mseme mlikuwa mnaongea nini, mnanong'onezana nini. So it was very tough. To a point, watu wengine wakawa sasa wanaingia ndani ya gari kama walikuwa wanataka kufanya communication kuhusu politics. Mnaingia ndani ya gari, zile gari za kitambo mnakaa mnaangaliana hivi. Mkikaa ndani ya gari, sasa si mlikuwa mnachuana wale wenye mmeingia hapo, hakuna msaliti. Gari iko barabarani inaenda, ndio nyinyi sasa muongee. Kwa sababu macho ya serikali yalikuwa everywhere. Mnaweza mkadhani mmesimama tu nyinyi peke yenu mkizungumza, lakini mnashangaa mazungumzo yenu yalishafika kwa serikali na nyinyi mko ndani. This is where Tanzania imefika. So to me, Tanzania iko some miles back mahali tumepita. But msife moyo, you will make it. Mtafika. Haya ni mapito tu. Haya ni mapito. There will come a time you will celebrate the freedom ambayo mmekuwa mkitafuta. Watu wengi wamekufa. Tumeona. Si eti habari hazijafika. Si eti picha hazijasambaa. Picha zimesambaa. We have seen them. People have died. To a point yesterday niliona Sasif 23,000 people died. Niliona. Sasa nikawa nashangaa. Watu wakikufa staili kama hii. Leave alone wale ambao wamekufa. Kuna wale ambao wamefungwa gerezani. Kuna wale ambao wamefichwa mahali fulani fulani. So huyu kiongozi huyu ataongoza nani? Watu wakiwa wamepotezwa njia kama hii, wengine kufa, wengine fungwa gerezani, wengine fungwa sijui wapi, ataongoza nani? Anyway, kile kitu ambacho sisi tunawaombea ni amani iweze kutawala. Amani itawale. Hata huyo afisa wa polisi ambaye unamuona anakuja kuchukua watu, kuna uwezekano afurahiki kile kitu ambacho anakifanya, lakini kwa sababu ni amri, ni lazima afanye, na asipofanya yeye ndiye atafanywa vile alikuwa afanye. Swali, it is hard na mambo ni magumu. Kwanza ukisikiliza hii kesi ya huyu Niffer, hata haina miguu, haina mikono, haina chochote. Hata Roja mwenyewe anapozungumza kuhusiana na ile makosa ambayo huyu msichana amekuwa charged nayo, mwenyewe hata unamsikia kuna kigugumizi, asungumzi vizuri kwa sababu anajua hii nao ni kumwekelea kabisa. There is nothing ambacho amekifanya which is too harmful. Na mimi am very sure kile chenye kilifanya huyu msichana akasirize zaidi serikali ni ile kudance. Alikuwa amedance kuhusiana na ile kawimbo kalikuwa kametrend kuhusu nywinywi nyonywa. Hiyo ndio ilikasirisha serikali na Mama Samia. Lakini eti ni kwenda kusema eti nunua barakoa. I fail to understand. Yeye yuko kwa duka yake, hajafunga duka aende kuandamana, hajafunga duka abebe barakoa aende nazo kwa waandamanaji au yakiwahusia. Yeye ni kusema tu, alisema mkuje hapa kwangu mnunue barakoa, mkienda huko nje, mkienda kwa maandamano utakuwa umefunika, imekuzuia ile moshi ya zile bomu za machozi, itakuzuia. Kuongea tu hivyo. Eti sasa hiyo ndio makosa makubwa ambayo huyu msichana alifanya. Hey. Wakenya Watanzania wamekasirika. Wamesema hii nayo huyu mpaka aachiliwe. Kama aachiliwi tutarudi tena kwa maandamano. Sio mambo yangu. Ukisikia Watanzania wakizungumza, they talk about it. Wako na hasira.
Kwa sababu ya hili, kwanza hili la huyu msichana linawakera sana. Kusema tu eti mmoja mnunue barakoa ni shida. Ai. Mungu asaidie Tanzania. Because Tanzania haitasaidiwa na mwanajeshi. Tanzania haitasaidiwa na mtu yeyote yule. Ni Mungu tu aingilie kati ili mambo iweze kuenda vizuri. Maana mahali imefikia ni hatari. But anyway, at the end of this there will be success, because I know hakuna jambo ambalo lina mwanzo ambalo halina mwisho. Hii lazima itaisha. Hata ikiwa vile itakuwa, lazima itapita.
E bwana, ndugu zangu wa Tanzania, hii ndo namna mpya sasa hivi ya kuongea. Ukitaka kuongea chochote hakikisha umekava kila kitu. Hakikisha umekava kila kitu. Hatutaki kuendelea kupoteza vijana wetu, hatutaki kuendelea kupoteza askari wetu, hatutaki kuendelea kupoteza generation Z wetu. Kwa hakikisha kila unapotaka kuongea chochote, hakikisha huo umekava kila kitu, umekava kila kitu kama hivi. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu wakubwa huko wenye mamlaka wameonyesha kabisa wako tayari kufanya chochote kulinda maslahi yao. Lakini hiyo isituzuie sisi kuongea, hiyo isituzuie sisi kupaza sauti zetu. Tutapaza sauti zetu tu. Muhimu sauti zetu zifike. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwashauri kuanzia sasa, hakikisha haukai kizembezembe. Hakikisha kila unapotoa sauti yako ama unapopaza sauti yako, basi paza sauti yako kijanja. Umeona bwana? Paza sauti yako kijanja. Ndio hivyo. Mimi kaka wa taifa na washauri wadogo zangu, msikae tena kizembezembe. Msiache kupaza sauti zenu, lakini mnapopaza sauti zenu hakikisha unakava kila kitu. Ni muhimu sana tukatoa sauti zetu kwa sababu ndio namna pekee ya kutoa madukuduku yaliyoko moyoni.